Tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi, Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Una utazamaje mchezo huu wa leo, lakini pia ukizungumzia upinzani na ushindani wa timu hizi mbili zinapokutana?
Always ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ambayo pengine kila mmoja anatamani kuwa sehemu ya mashuhuda, kwa sababu mara zote huwa inatupa challenge, kwa sababu ubora wa mchezo unaanzia kwenye maeneo ya nje ya uwanja mpaka ndani ya pitch. Ndani ya pitch ni falsafa mbili tofauti. Wakati Prisons sasa hivi at least wameanza kuweka mpira chini, lakini walikuwa zamani wanaisumbua Simba kwa sababu mpira wao wanaruhusu sana kugongana. Na Simba siku zote ukifika mwilini mara mbili mara tatu wanakuwa kama wanakwenda down kidogo. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinawasaidia sana, lakini sasa hivi wanaenda kwenye mechi nyingine ngumu tofauti na vile ambavyo pengine watu wengi wanaweza kawa wanatarajia, kwa sababu Prisons recently wapo kwenye form. Prisons kwa muda uliokuwepo sasa hivi wapo kwenye ubora wao, unaweza kusema hivyo kwa sababu kwenye mechi tano za mwisho wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africa, na nafikiri baada ya mchezo huo wamekaa muda mrefu pasina kupoteza, wamekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kila mmoja pengine anatamani kuwa sehemu ya kile ambacho kinakwenda kujiri kwenye mchezo wa leo, lakini ni mechi nzuri, tough, very competitive and a classic game.
Sawa, ukiwatazama Simba ni kama morali bado ipo juu kutoka kwenye mchezo wa Champions League kuja kwenye mchezo huu. Pengine unaona kitu cha tofauti leo hii wakihamishia kwenye mchezo wa ligi, mchezo wa mwisho wakicheza na JKT wakishinda goli moja tu.
Nafikiri msimamo wenyewe ndio unaowacommand Simba wawe bora kuelekea kwenye mechi hizi, kwa sababu kama wanapoteza mchezo maana yake wanakwenda kujitenga wenyewe kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo hawawezi kuruhusu mazingira yoyote ambayo yatawaweka kwenye riski ya kupoteza mchezo. Watatengeneza mazingira mazuri ya wao kuendelea kushinda na watatengeneza mazingira ya kuendelea kupambana ili kuweza kuhakikisha wanaushinda msimamo. Wakiendelea kufanya masiara wanaweza kujikuta kwenye mazingira magumu ya kushinda michuano hii ya ligi kuu, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye msimamo Young Africans ameshawakalia pabaya, Azam FC anakuja, ni wao peke yao ndio wanaweza kuamua ushindani uwe wa kiwango cha namna gani, lakini mpaka sasa hivi ni wao wenyewe peke yao. Yeah.
Onana anaonekana kurejea na amesafiri na timu na Ahmed pia amezungumza namna ambavyo pengine mwalimu akihitaji kumtumia unamuona akienda kuperform na tukashuhudia kiwango chake kama mara ya mwisho ambavyo aliumia na akakaa nje kidogo.
Kuna watu huwa hawahitaji muda, anaweza katoka kwenye injury alafu akarudi tu moja kwa moja akaanza kuperform vile vile. Kuna mwingine anahitaji sana akae kwa muda fulani aweze kupata full recovery na match fitness ya kutosha ndio aweze kurejea mchezoni. Kwa hiyo bado naamini kwamba ni mechi ambayo inaweza isitupe picha nzuri sana kwake, ama tunaweza tusimhukumu sana kwenye mechi kama hii. Otherwise kama atafanya vizuri ni credit kwake, lakini unaweza kumtarajia subra zaidi, kwa sababu baada ya hapa pengine atahitaji kuwa na muda wa kufanya recovery.
Kuna pressure yoyote ukitazama kwa Simba au kwenye mchezo huu wa leo kutokana na kwamba mpinzani wao Young Africans anaendelea kufanya vizuri, Azam naye anakuja kwa kasi?
Absolutely ni pressure kwa sababu kwenye ligi wamekuwa hawana mwendelezo mzuri tofauti na kwenye international tournaments. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuondoa ile hali ambayo imekuwa ikionekana. Na kitu kizuri kwa Simba mpaka sasa hivi sikumbuki kama kapoteza mchezo wowote wa mkoani, sikumbuki. Tafsiri yes, lakini nazungumzia kwenye hivi viwanja ambayo ilichezwa pale Kirumba, sivyo?
Sare tu dhidi ya Azam.
Lakini kinyume na hapo zote kashinda. Kwa hiyo yupo kwenye series nzuri na mwendelezo mzuri, inawezekana akawa na wakati mzuri pia. Yeah.
Kwako sasa, unatazama mechi hii kwenda kuamuliwa na eneo gani hasa la uwanja? Prisons wanaonekana kuwa vizuri, Samson Mbangula kwenye mechi 4 ana goli 3, lakini Zabona
Kageuka Messi huyo. Kageuka Messi.
Mbangula
Ala, Messi mtupu sasa hivi.
ana slide.
Alafu akishangilia anashangilia kama Drogba. Yaani Mbangula sasa hivi ni mchanganyiko wa Drogba, Lewandowski na Messi. Anapiga mpaka chenga siku hizi.
Ni kama safu ya ushambuliaji ya Prisons imekuwa imara sana.
Ina watu wengi wazuri. Zabona Mayombya upande wa kulia. Si aina ya wachezaji ambao madefender wengi wao wanaenjoy kukutana nao. Mtu ambaye anakaa na mpira mguuni na anajua kama ana uwezo wa kukaa nao na anakaa nao kweli. Ni watu wachache sana huwa wanaenjoy kucheza dhidi ya watu wa sampuli hiyo. Lakini pia Beno Ngassa upande wa kushoto, na ukichanganya na wale mafullback wao ambao wanapenda kupanda, ukichanganya na wale watu wagumu wa pale katikati, absolute wanacheza mpira mzuri. Yeah.
Ngapi leo pengine wazitabiri? Kuna goli nyingi zinanukia hapa kwa sababu walishawahi kufungwa 7 Prisons Benjamin Mkapa.
Leo sizioni hizo. Sizioni.
Hauzioni?
Wallahi wallahi, yani siamini Kama zinaweza kafika tano, sita, siamini huko.
Anasema watu wako kwenye form, Chama yuko kwenye kiwango chake.
Hamna nne, hamna nne. Yaani timu inayoshinda hamna imeshinda nyingi nne, lakini sidhani kama hata zinaweza kafika huko. Lakini kila timu inaweza kushinda jamani, sijasema kwamba timu fulani ndio itashinda nne. Kila timu inaweza ikashinda.
Hamna nne.
Hamna sana mtu kashinda nyingi nne.